Katika mkoa wetu. Ziara yangu ya leo nimekuja kuangalia eneo ambayo ofisi ya halmashauri hili limenunuliwa miaka mingi, lakini angalau mkutano wa siasa anaendelea kuzidi. Ndio maana leo hii ofisi waheshimiwa madiwani wamekaa kwenye vikao, wamepiga kura wenyewe, kura nyingi zimedondokea Iwindi katika eneo ambalo mlilinunua miaka mingi iliyopita. Kwa sababu ya kubishana na kulumbana kwamba ofisi iwe mahali gani, lakini sisi wana Mbeya vijijini, Mbeya DC, ofisi yetu itakuwa hapo, na itakapojengwa hapo tutajenga pia na huduma zingine zitakazochangamsha miji hii na sehemu zinginezo. Niendelee kuwashauri watu wa ardhi kama wapo hapa chini ya mkurugenzi, kama kuna maeneo yatakuwa yapimwe katika kata ya Iwindi, ni vizuri yakaanza kupimwa sasa, kwa sababu ofisi zitakapokuwa hapa, wageni wakiingia kwa wingi, wenyeji mtajikuta mnayaacha maeneo kwa pesa ndogo na mnahamia milimani. Tuendelee kushirikiana katika maendeleo yote, lakini nimekuja pia kuwaeleza kwamba msife moyo, serikali bado iko na mtu sahihi na mtu salama ya kuanza kujenga baadhi ya miundombinu ya lami kwenye maeneo yetu haya, lakini pia tunapeleka ombi maalum kwa hii Iwindi hii ama hii Mbalizi hii ijitegemee, ijitegemee. Iwindi oye! Maana ni kwamba hii Mbalizi ikijitegemea itapata mkurugenzi wake, kama itakubalika kuwa wilaya itapata mkuu wake wa wilaya, na kama ni maendeleo maana yake atakimbia kwa kasi kwenye eneo hili lote.
Pale mkoani mnajenga jengo kubwa, gharama zake ni kama milioni 800 za ufundi, lakini sisi ukiweka na vati tumeshuti imekaribia milioni 700. Kwa hiyo mkurugenzi alifanya consultation na rasi, wakakubaliana, hapana, hatuwezi kwenda kwa taratibu huo, tupitie upya zile gharama, ikiwezekana tutumie njia nyingine ya kuweza kujenga jengo letu.